Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa 'alal zalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu amma ba'd. Ikhwa wal akhwat, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu yangu mtazamaji, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani Mtume Muhammadin alayhi salatu wa tamu taslim, biidhnillahi ta'ala tumekutana tena kwenye kipindi ukipendacho, kipindi ambacho kimebeba unwani fi mithli hadha al-yawm, siku kama ya leo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ni matukio gani muhimu ambayo yaliweza kujiri katika maisha ya Waislamu kwa ujumla, lakini katika maisha ya historia ulimwengu unavyozunguka kwa mbio sana. Qala Allahu ta'ala, wa tilka al-ayyam nudawiluha baina an-nas. Haya ni masiku Mwenyezi Mungu anayazungusha, lakini ukiangalia siku ni zile zile, isipokuwa kila siku ina tukio tofauti na siku iliyopita. Kula yaumin huwa fi sha'nin, kila siku Allah subhanahu wa ta'ala ana habari mpya. Jumamosi ya wiki hii sio Jumamosi ya wiki iliyopita. Leo biidhnillahi ta'ala tukiwa katika mwezi 16 tunazungumzia tukio la Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasallam kufika Badri. Kufika lile eneo hasa la Badri ilikuwa ni siku ya mwezi 16. Inawezekana ndugu yangu mtazamaji ukaweza kuona kwamba hakuna wengine amesema kabla ya hapo, lakini vita tutavisoma biidhnillahi taala katika kipindi kitakachofuata kwamba ilikuwa ni mwezi 17. Lakini mtume kufika Badr hasa ile eneo na kuchagua ilikuwa ni siku ya ni mwezi 16 katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwezi siku kama hii ilikuwa ndio mtume wa Mwenyezi Mungu alipofika Badr, na ilikuwa lengo ni kuweza kufanyaje kwa ajili ya kuteka msafara wa Makuraishi, msafara ambao ulikuwa umebeba vitu mbalimbali, msafara ambao ulikuwa kiongozi wake ni Abu Sufyan. Abu Sufyan alikuwa anakuja kwa hadhari sana, akitambua kwamba na wakati wowote inawezekana kwamba huu msafara wangu ukaingia mikononi kwa Waislamu. Hivyo basi Abu Sufyan radhiallahu ta'ala, kwa sababu alislimu mwisho wake, akawa anakuja huku anatuma watu kuweza kuangalia huu msafara huu utakuwa katika usalama katika hali gani. Mpaka mwisho akapata taarifa Abu Sufyan kwamba Mtume wa Mwenyezi Mungu ametoka, sababu alikuja akaulizia, je, mmeona chochote? Asema kuta mtu mzima mmoja akamuuliza masali, akaambia sijakuwa ona chochote isipokuwa nimeona kulikuwa na wanyama wawili pale walikuwa wametulia, kusema kwamba kulikuwa na watu wawili na wanyama wao pale, farasi wao. Abu Sufyan akashuka akaenda akatazama, akachukua kinyesi kile, akasema hawa ni ngamia wa Madina, hawa itakuwa ni katika wapelelezi wa Muhammad. Akageuza njia, lakini akawa ametuma mtu pia kwamba haraka waje wanusuru msafara wao. Akatuma Dhamdham bin Amr kuenda Makka. Haya biidhna yote tutakuja kuyazungumza katika kipindi kitakachofuata biidhnillahi taala, na vita vile vilivyokuwa. Lakini leo katika tukio jingine ambalo limejitokeza katika siku kama ya leo ya mwezi 16, wanasema wafatu Sayyidatu Aisha radhiallahu ta'ala anha, ni kifo cha mama yetu kipenzi cha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Mama Aisha radhiallahu ta'ala anha. Hiya ummul mu'minina habibatu rasulillah sallallahu alayhi wasallam, as-Siddiqa bintu Siddiq bintu al-Imam al-Akbar khalifatu rasulillah sallallahu alayhi wasallam Abu Bakr Siddiq. Tumzungumzia kiumbe ambaye aliyekufa, ambaye ni mama wa waumini wote, kipenzi cha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mwanamke mkweli, baba yake ni Abu Bakr Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu. Na huyu imekuja katika baadhi ya maelezo mbalimbali akizungumzwa, ilikuwa akiitwa Ummu Abdillah. Alipenda mama Aisha apate jina la kunia, lakini hakuweza kuzaa.
Bali mpaka imekuja katika baadhi ya maelezo ya kumtaja Mama Aisha radhiallahu ta'ala anha. Siku moja Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasalam, ndio amezaliwa Ibrahim, ameshakuwa mwili ushaanza kujikazakaza kidogo. Mtume wa Mwenyezi Mungu ametoka amempakata, anamrusha rusha, na alikuwa katika nyumba ya Mama Aisha radhiallahu ta'ala anha. Mama Aisha kumuona Ibrahim kapakatwa na Mtume Mwenyezi Mungu anamrusha rusha na kumnusanusa, alilia radhiallahu ta'ala anha. Lakini kilio ambacho kachamliza ilikuwa analia kwa sababu kana kwamba akitamani tumbo lake nalo litoe mtoto akiwa baba yake ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huyu mwanamke alisifika na sifa nyingi sana. Kana li Aisha radhiallahu anha al-adid min al-anqab, minha ummul mu'minin. Alikuwa mama Aisha ana adidi min al-alqab, alikuwa na majina mengi sana ambayo ni sifa. Jina la katika baadhi ya majina ambayo amebeba sifa yake ni ummul mu'minin. Jina sifa ya pili kuwa ni habibatu rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Sifa nyingine almubarraa, mwanamke aliyetakaswa. At-tayyiba, mwanamke msafi. As-siddiqa, mkweli. Al-humaira, almuwaffaqa. Al-humaira ni sifa ya kutaja rangi yake. Nasemekana zimekuja baadhi ya maneno kwamba ilikuwa Mtume akimuita Humaira. Alafu muwaffaqa. Urifat Aisha radhiyallahu ta'ala anha biriwayati ya hadithi ya Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Mzungumzia mwanamke aliyekufa siku kama ya leo, ambaye ilikuwa masahabi wakitatizika wanakwenda kumuuliza Mama Aisha radhiallahu ta'ala anha. Imekuja katika baadhi ya riwaya watu walikhtalifiana kuhusu, je, Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasallam akiwa amefunga, je, anabusu mkewe? Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasallam akiwa amefunga, je, anabusu, anamkumbatia mke wake na kumbusu? Akaulizwa Umu Salama, akasema Mtume wa Mwenyezi Mungu alikuwa akifunga hafanyi tendo hilo la kumbusu mkewe. Watu masahabi hawakutosheka, wakatuma mtu mwingine aende kwa Mama Aisha radhiallahu ta'ala anha kwenda kuulizia, je, Mtume wa Mwenyezi Mungu alikuwa kama amefunga, je, alikuwa anabusu akimkumbatia mke wake na kumbusu? Mama Aisha akasema ndiyo. Ujumbe ukarudi kwa masahabi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Uliporudi akatumwa tena yule sahabi akamwambia Umu Salama, mbona tumemwambia Aisha nasema Mtume alikuwa anabusu? Akasema inawezekana kuna mambo ulikuwa anayaona yeye mimi siyaoni. Kwa ujumla, khilafu hii ambayo ilikuwa ikijitokeza katika baadhi ya masahabi wanarudi kwenye kauli ya Mama Aisha radhiallahu ta'ala anha. Mwenyezi Mungu alimfungulia ya kuweza kupata elimu kubwa kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Bali vile vile imekuja kumzungumzia huyu mwanamke, kutaja baadhi ya sifa mbalimbali alizokuwa nazo katika fadhail na matukio mazuri kipenzi cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anazungumzia kwamba Allah alinichagua mimi kwenye mambo mengi, kunichagua kuolewa na Mtume wa Mwenyezi Mungu alaihi salatu wasallam. Lakini kingine, nilipokuwa nimezuliwa kwamba mimi nimefanya uchafu, nilidhania mimi Mtume wa Mwenyezi Mungu ataota tu, lakini zikashuka aya kali, karibu aya 18, bali wanasema baadhi ya ulama aya nzito zilizokuja na maneno magumu sana kwa waumini ni zile aya ambazo zimekuja Allah akimtakasa Mama Aisha radhiallahu ta'ala anha. Huyu mwanamke ni katika wale wanawake ambao Allah subhanahu wa ta'ala ameweza kuwatakasa na aya karibu 18 min surati Nur. Tufiyat sayyidatu Aisha radhiallahu anha sana 58, alifariki Mama Aisha akiwa na sana 58, kwa ni mwaka wa 58. Wa umirat an tudfana laylan fadufinat ba'da alwitr bilbaqi wa salla alayha Abu Huraira radhiyallahu anhu. Aliyesimamia mazishi na kumswalia mpaka kumzika pamoja na watu mbalimbali, lakini aliyosimamia ilikuwa ni Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anha, na alipenda azikwe usiku.
Na unaweza ukajiuliza kwa nini alipenda azikwe usiku? Sema alipenda azikwe usiku kwa sababu asiwezi kuonekana na wanaume. Sababu wanaume ndio wanaofanya zoezi la mazishi. Kwa hiyo hata kama tukakoshwa na wanawake na nini, lakini mwisho wa yote wanaume ndio wanakwenda kumzika. Akapenda Mama Aisha azikwe usiku radhiallahu ta'ala anha. Mama Aisha alipofiwa na Mtume wa Mwenyezi Mungu alikuwa na umri wa miaka 18. Alikuwa na umri wa miaka 18. Bimaana aliishi na Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasallam kwenye miaka 9, miaka 10, kwa sababu aliolewa akiwa na miaka 9. Kwa leo miaka 18 inaonekana Mtume wa Mwenyezi Mungu alikaa naye Mama Aisha radhiallahu ta'ala kwenye kipindi kidogo sana. Wanasema kwamba alikuwa mpaka Mtume anafariki basi ye Mama Aisha na miaka 18 takriban. Kwa leo ndugu yangu mtazamaji, huyu tunayemzungumzia leo katika kipindi chetu tutamzungumzia Mama Aisha radhiallahu ta'ala anha. Kwa leo katika matukio makubwa, tukio la mwanzo ni Mtume wa Mwenyezi Mungu kutoka Madina na kufika Badri. Alafu tukazungumza inshallah katika mwezi 17 yale yaliyojitokeza baada ya Mtume kufika Badri mwezi 17. Lakini katika tukio jingine, siku kama ya leo ndiyo alikufa mama kipenzi cha waumini ambaye ni Mama Aisha Siddiqa bintu Siddiq radhiallahu ta'ala anha. Ndugu yangu mtazamaji, kwa kumalizika kipindi hichi ndio kukuandalia kipindi kingine kwenye matukio kusisimua. Tukutane kwenye kipindi kijacho. Wala liqa, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ni murwa kamili kuwekeza pesa yako kwa ajili ya akhira yako, wala usione haya kutoa kidogo, kwani kuto kutoa kabisa ndiyo kudogo zaidi. Usikose kuichangia Kishki TV, nuru ya dini yako, kwa kile ulichojaliwa, ili yale matamu unayoyapenda kutoka kwetu yazidi kuwafikia. Hauthaminiki utamu wa raha mbele ya uchungu wa tabu. Sasa tusaidiane kwa pamoja kuipa nguvu Kishki TV izidi kusonga na kunoga. Changia sasa kupitia 0746 588 888 na 0789 445 555. Hakikisha jina linasomeka Kishki Online TV. Kishki TV, nuru ya dini yako.